Na leo nakuuliza kama unafikiri wewe ni huyu Yesu. Je, yeye ni mfalme wa maisha yako? Je, unapoona huu utukufu wake unakufurahisha mwilini, unakufurahisha moyoni, unakufanya ulie moyoni hosana? Je, huyu ni mfalme wako? Na mfalme ni mtu ambaye ana mamlaka. Je, umemweka awe na mamlaka juu ya maisha yako? Je, umemweka mamlaka juu ya kila sehemu ya maisha yako? Useme, Mungu wangu, katika maisha yangu ya ufamilia, katika maisha yangu ya kazi, katika maisha yangu ya mapenzi, katika maisha yangu ya kuungana na watu wengine, nataka wewe uniongoze, nataka wewe uwe mfalme, nataka wewe uniue juu yangu, nataka wewe ndio uwe mfalme. Ama mfalme, wajua Yesu anasema nini? Kama umeshikwa na dhambi na ikakuweka chini yake, basi uko chini ya wewe, ni mtumishi. Kama tamaa yako ndio inakuongoza wewe, wewe ni mtumishi wa hiyo tamaa. Tamaa hiyo tamaa ndio mfalme wako, ndio mfalme wako. Nani mfalme wako leo? Je, ni tamaa yako ya pesa? Je, ni tamaa yako ya kujamiana? Je, ni tamaa yako ya kuwa mashuhuri kati ya binadamu? Au mfalme wako ni Yesu? Utajuaje mfalme wako ni Yesu? Mfalme anakuamrisha. Tamaa pia huwa hazikuji zikikubeg. Tamaa zinakuja zikikufanya nini? Zikikuamuru. Tamaa zinakuja, huwa zinakuja ni kama roho yako nini ndio nyumbani kwao. Zinakuambia, huyu hawezi tusaidia chochote na huyo ni ndugu yako. Unasema mwache, anatumalizia pesa. Unaongozwa na hiyo tamaa. Hiyo ndio mfalme wako. Kama Yesu ndio mfalme wako, utatafuta usikie mfalme wangu ananiambia nifanye nini, nifanye nini. Na hata wakati utapotenda mambo ambayo hayaambatani na mfalme wako, unatambua ya kwamba umemkosea mfalme wako, mfalme wako. You have rebelled. Unagundua moyoni mwako, I have rebelled against my Lord. I have rebelled against my King. Je, huyu Yesu ndio mfalme wako ama waongozwa na tamaa zako? Hilo swali nalieka kwa watu wote. Kama wewe ni Yesu, wasema Yesu ndio mfalme wako, jiulize kweli yeye ni mfalme wako? Tazama maisha yako, fikiri zile decisions ambazo una make. Je, yeye ndio mfalme wako? Halafu kama wewe umesubali kweli kwamba Yesu si mfalme wangu, nakwambia hakika mtafute leo, usilale. Na nitafunga kwa kusoma kitabu cha Ufunuo.